Ikiwa imepita takriban wiki moja sasa tangu kutangazwa kwa mgonjwa mmoja aliyegundulika na virusi vya korona visiwani Zanzibar, Wizara ya Afya ya Zanzibar imetoa tahadhari mbalimbali ikiwemo kukataza mikusanyiko ya watu. Zinjibar TV ilitembelea katika soko la mboga mboga lililopo Mombasa, wilaya ya Mjini Magharibi, na kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapo. Wao wanachukua tahadhari gani katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona?
Utaratibu kwanza wa kutoa ni kuelimisha majumbani mwetu. Majumbani mwetu ni kuwakinga watoto wetu, kwa sababu watoto ndio watoto. Chakula kimoja kinaweza kuliwa ni watoto 10. Unaona? Sasa wale watoto wetu kwanza majumbani tuanze kuwadhibiti sisi wenyewe.
Kama ilivyo ndo tunavyokwenda nalo, tunajikinga, tunasikiliza ushauri wa kidaktari, nini tufanye ili tuepukane na hayo maradhi ya corona.
Kuhusu swala hili kwanza sisi tumelipokea kwa woga na kwa hofu kubwa, then kwa sababu hapa ni sehemu ya mkusanyiko. Lakini hata hivyo pia tunajikinga kutokana na hii, tunaweza kusema ni rehema ya Mungu. Hatuwezi tukasema direct tunajikinga labda kwa hivi au kwa vile. Lakini tumelipokea katika hali ya kwamba tunasikiliza maoni. Tukiambiwa tufanye hivi tunafanya, tufanye hivi tunafanya. Hata hivyo katika hali unaona kama mkusanyiko mkubwa umekuwa ni mdogo. Watu wakija wananunua biashara wanaondoka. Hili ndio swala kubwa ambalo kwamba kwa sasa hivi sisi kwa upande wetu tunalichukulia sana.
Serikali ikisema watufungie moja kwa moja ndio itashindikana, kwa sababu ndio tuna watoto wanasoma wengine. Ina maana kwamba tuachie nafasi na sisi wenyewe tutasikiliza viongozi wetu, madokta kadri walivyotueleza, usafi wa mikono, sehemu ambazo tunazofanyia biashara, ni kitu kama hivyo.
Kiufupi kuhusu maradhi ya corona, tunajitahidi kujilinda na hususa kuhusu uchafu, tunaweka mazingira mazuri, na afadhali wanakuja watu hawakai sana, wanakuja kuchukua mizigo au mtu alichokifuata anachukua na kuondoka, ili kupunguza mkusanyiko wa watu.
Naye mkuu wa soko hilo Bibi Fatma Othman amesema tayari wameshanunua dawa za kuoshea mikono kwa mtu yoyote ambaye ataingia katika soko hilo. Pia ametoa wito kwa wafanyabiashara kuacha tabia ya kuona maradhi ya korona ni jambo la kawaida.
Wafanyabiashara na wafanyakazi, tusifanye masihara na hili janga kubwa, tusifanye mchezo. Hili janga ni kubwa sana. Nchi za wenzetu tunaona kwa habari na hapa tunaona. Tusilichukulie mzaha, tufate sheria na utaratibu uliowekwa na uliotolewa na serikali na Wizara ya Afya.
Ni muhimu kwa jamii kuchukua tahadhari za kujikinga na mlipuko wa maambukizi ya virusi vya korona. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.